Ewe tukiwa kwenye ile time moja moja bana, uko na mimi mtangazaji wako Kudra na kamera akiwa hapo mchina mweusi bana. Leo tukiwa tumekuletea miamba miwili hapa hapo kwenye challenge ya ngoma inaitwa Mbembe. Eh bana, ngoja tupige nayo story moja mbili tatu. Inakuwaje brother?
Fresh.
Uko poa?
Uko poa.
Mambo anaenda.
Ududu, si unanielewa?
Eh bana, ngoma inakita sana na labda pengine tupate kitu au umeshirikishwa au vipi?
Amenishirikisha, unajua ngoma za wasanii wakubwa lazima tuseme hata tu wote tumeshirikiana.
Amekushirikisha. Umeshirikiana.
Kwa kifupi, kwa sababu naamini kuna ushirikiano wake mwingi sana na mimi nimeshiriki vitu vingi sana. Kwa hiyo tukisema kwamba mimi ndo nimeshirikishwa tu, ina maana nimekuja kushirikishwa, kazi ishamalizika, lakini tumeshirikiana wote kwa pamoja.
Labda pengine tufahamu video tutaipata lini?
Video sasa mipango yake blaza.
Mipango yake brother.
Yeah.
Labda pengine hii ngoma ukisikia bado mnaipigia challenge, na kuna ngoma ambazo zinapigiwa challenge hapa kwetu. Ukiangalia ngoma ya Follow Bugatti ambayo inaitwa Ni wa Muda, na ngoma inapigiwa challenge sana. Labda pengine na hii hapa challenge zake zipoje hivi?
Kaangalia namba tu.
Nikaangalia namba tu.
Ukiangalia namba unajua hii ina one day na ina 200 kama na ngapi hivi. Sasa ile ina kama nadhani kama wiki tatu na ina 300. Sasa one day na wiki tatu sio viko tofauti. Kwa hiyo kikubwa hatutaki kupona ngoma ya mtu. Hii ni ngoma kiasili, naamini Wabembe wote. Hata yeye mwenyewe ni Mbembe. Kwa hiyo ngoma inamhusu kila mtu, inamhusu. Kwa hiyo kikubwa tu tusupport ngoma yetu kwa sababu ni ya kwetu.
Tukiangalia kuna kazi ambayo uliachia ambayo inaitwa Hallelujah. Hiyo kazi ambayo imeenda sana, na tukiangalia comment za watu wamecomment sana, wanasema kwamba brother endelea, unafanya vitu vizuri. Labda pengine zile comment kwako unaziona zipo sawa vipi?
Yaani zile comment zinanipa furaha na kunihimiza nizidi kupambana. Kwa sababu gani? Unajua ukiachia kazi lazima utegemee mazuri. Kwa hiyo mabaya sio mategemeo ya kila msanii. Kwa hiyo yakija mabaya mtu anajisikia vibaya, lakini na bado ananipongeza. Tuseme naunga mkono sana mashabiki zangu kwa sababu hawaja kuniangusha.
Hivi idea ya Mbembe imetoka wapi?
Mbembe ni blaza, blaza ndo alikuja nayo. Alikuwa nimkuta kwa Alex ashapiga biti. Mimi kufika kaniambia kuna kitu nataka nikitengeneze kama Mbembe nini tujisifie vitu vya kwetu. Kwa hiyo nilikuta yeye kashanda vitu vingi, kwa hiyo mimi nilichofanya tu mle ni kuweka verse langu. Na kushauri, unajua kwenye muziki huwezi ukajifanya mimi ndo najua. Lazima uambiwe hapa hivi tufanye hivi tufanye hichi. Nadhani ndio maana ngoma imekuwa kali sana kwa sababu tumeshirikiana.
Labda watu wanaweza kusema kwamba hiki kitu kimeandaliwa na Nyago, kwa maana Nyago anajiita ni mbuzi la Kibembe.
Kuandaa ngoma sio lazima uwe mbuzi. Hamna.
Mbuzi la Kibembe.
Unajua mbuzi na maana yake tofauti na kuandaa ngoma.
Eh bana, ngoja tuame upande wa pili. Nakuaje brother?
Safi, nakoje?
Habari ya saizi?
Fresh.
Tunakuona upo kwenye challenge ambayo umeshirikisha mtu wa karibu sana ambaye anafanya vizuri hapa kwetu Nyagumani, mbuzi la Kibembe. Labda pengine ngoma hii hapa mpaka kumshirikisha Nyagumani, ukaona watu wengine?
Ilimfaa yeye.
Ilimfaa yeye. Labda hii ngoma unaonaje? Unataka ifike maeneo gani vile?
Ifike mbali tu, Ifikie taifa nzima ambalo ni la Kibembe.
Ifike mbali. Ila ngoma hii hapa inakita sana.
Yeah, of course. Ni nzuri.
Labda umepiga kwa DJ nani vile?
Sio DJ, producer.
Producer nani?
Alex, yeah.
Alex. Labda pengine kwenda kwa nani Ospedi.
Kila ngoma inamfaa producer wake, kila ngoma inamfaa msanii. Kwa hiyo niona kwamba Alex anafaa sana kutengeneza kitu kama hichi.
Msanii. Eh bana, nakuwa ana mambo mengi.
Spedi ana mambo mengi sana na kuna vitu ambavyo anatengeneza vya kwangu. Kwa hiyo sikutaka kumpa mizigo sana. Yeah. Na sio Spedi tu, mbona hata Cheche yupo.
Labda idea hii hapa labda pengine ulionaje mpaka upate idea kama ya Mbembe?
Mimi ni nafikiri ngoma zangu nyingi sana natengeneza kwa ideas. Ideas zangu nyingi mimi natengeneza nabuni kichwani, naangalia jamii yangu inataka nini. Yaani mimi naangalia mashabiki wanataka nini na ni kwa muda gani. So idea kama hii niona ni wakati wake wa kuileta rasmi kwa jamii.
Eh bana, tumeshia hapo kwa leo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Kudra na kamera akiwepo mchina mweusi. Tulikuwa napiga story na vijana wawili ambao wanafanya vizuri sana hapa kwetu bana. Tumeishia hapa kwa leo.